Boresha kwa maslahi ya wafanyakazi, na wewe pia natakiwa ya kuguse. Na kikubwa ni kwamba idara zetu hizi za rasilimali watu ni walezi. Ili wafanyakazi waweze kufanya kazi vizuri au performance iweze kuonekana, ni pale ambapo nyinyi mtakuwa mmefanya kazi yenu vizuri ya kulea yule rasilimali mtu, kwa sababu yeye ndio mtaji. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba kuna haja sasa ya kuanzisha hii program ya watu wa HR kupata hii elimu ya usalama na afya. Na hilo hata kwa upande wa serikali tumeenda mbali. Juzi tu, kuna mfumo ambao umetengenezwa wa masuala ya utumishi wa umma, imewekwa component ya usalama na afya. Kwa hiyo serikali ishafika huko, na ndio kilikuwa kilio chetu siku zote kwamba ni lazima tufike mahali hii kada ya usalama na afya itambuliwe kama sehemu katika scheme of service, isiwe kama sasa hivi jinsi ambavyo inakuwa misplaced, kwa sababu nyinyi sasa hivi ni maafisa utumishi, si ndio? Lakini mnalazimishwa pia kusimamia masuala ya usalama na afya, wakati ile ni discipline tofauti na ina namna yake ambavyo lazima mtu apitishwe aweze kuwa na competence katika hilo eneo. Si lazima ukae darasani ili usome upate degree upate, lakini hizi ABCD ambazo tunazitoa zitakusaidia sana katika kuilinda nguvu kazi ambayo unayo. Na vile vile pia ni jambo la kuwashauri, kwa sababu kama ninavyosema, nyinyi ni walezi. Kuna haki za msingi za mfanyakazi, haki zile za kukaa pamoja katika vyama vyao vile vya wafanyakazi. Wafanyakazi wanajisahau wanapoingia mikataba ya hali bora na waajiri wao, wanaangalia tu masuala ya maslahi, lakini suala la usalama na afya hilo halipo. Sio katika kuchochea migogoro, ni katika kuhakikisha kwamba migogoro haipo. Vile vyama vina kazi zake nzuri endapo vitakuwa vinaangaliwa vizuri, vinamsaidia sana mwajiri katika kutatua migogoro mingi sana. Kwa hiyo na nyinyi kama watu wa HR, ni kazi yenu pia kuviangalia vile vyama, lakini mara nyingi tunatumika wanakuwa kama vile wao wanadai sana, wanakuwa wanadai walalamishi wa nini. Hapana, tukifika mahali tukaongea nao vizuri katika yale maslahi yao yakakaa vizuri, ikiwemo usalama na afya. Kazi kubwa hizi sheria pamoja na kuboresha maslahi ya kuimarisha usalama na afya, lakini ni kuondoa migogoro isiyokuwa ya lazima. Unapomtimizia mfanyakazi matakwa yake ya kiusalama, maanake ni kwamba unaondoa zile vurugu ambazo zingeweza kutokea. Maana sisi kesi tunazipata nyingi tu hapa, tunafanya kazi hapa lakini hatupewi vitendea kazi. Bahati nzuri mna mwalimu wetu hapa, Elida alikuwa ni mwalimu, umewaambia? Elida alikuwa ni mwalimu, naye alikuwa anafundisha masuala ya usalama na afya, na kwa bahati nzuri sana wanafanya vizuri kwa sababu ya ile elimu ambayo anayo. Kwa hiyo na sisi tuna imani kabisa kwa hizi siku mbili mlizokaa hapa mmepata angalau moja, mbili, tatu za masuala ya usalama na afya, lakini tutataka muende mbali zaidi. Kuna kozi zetu zile za kitaifa za usalama na afya msome. Kuna hizi SHIREB, uundaji wa kamati za usalama na afya, lazima mzijue ili muweze kushauri. Lakini kuna hizi za first aid lazima mjue muweze kushauri. Lakini pia muweze sasa, kwa sababu mnaposema nyinyi kwa kuwa mmeaminiwa, ni rahisi sana kumconvince mwajiri kwamba hapana, hapa tunapunguza uzalishaji, hapa tunaleta migogoro, hatuongezi kosti. Huyu mtu ndio mtaji wetu namba moja. Huyu mtu tukimwangalia ana uwezo wa kuzalisha maradufu ya hiki ambacho tunakipata leo, kwa sababu mnaaminiwa. Jicho la mwajiri lipo, ni mtu wa HR na mtu wa fedha, si ndio? Rasilimali fedha na rasilimali watu. Kwa hiyo nyinyi kwa roli yenu ambao mmeaminiwa, mna uwezo mkubwa sana wa kumshawishi mwajiri ili akahakikisha kwamba mazingira ya kazi yanakuwa salama.
Nimefurahi sana kushiriki katika mafunzo haya mimi kama HR, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivifahamu kuhusu OSHA. Nimeweza kuvifahamu katika kozi hii, na pia nitaenda kujaribu kuwa mwakilishi mzuri na kuweza kuwaelezea management yetu ya Bayport kwa ajili ya utekelezaji wa vitu vya OSHA. So far tuko vizuri, lakini nimeelewa umuhimu zaidi wa kuweza kufanya compliance ya issue ya OSHA. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hii kozi ambayo nimeipata leo, na hakika tutaendelea kuja na kuwaleta representative wengine.
OSHA nimejifunza vitu vingi vipya, usalama sehemu ya kazi, Na nimefurahi sana. Ni ombi langu kwa OSHA ni wajitahidi kufuata kampuni nyingi nyinginezo ili wengi waweze kuelimika na jamii iweze kupona kutoka kwenye majanga yatakayoweza kupatikana katika sehemu za kazi.
Kwa kweli ni mafunzo mazuri sana. Mimi kama mimi nilikuwa siyafahamu, nilikuwa nasikia tu lakini sikuwa najua kama yanatolewa mahali hapa. Nimefurahi kushiriki mafunzo haya na nitaenda kukiapply kile ambacho nimejifunza kwa wenzangu. Ni kweli kuna mafunzo mazuri sana sana ambayo tukiweza kuyapply katika ofisi zetu, tunaamini utendaji wetu utakuwa mzuri sana na wafanyakazi watakuwa katika eneo nzuri, yani katika kutenda kazi tunaamini kwamba kama kuna shida itakayotokea, kama ni ajali, kama ni nini, jinsi nimejifunza jinsi ambavyo nitaweza kuihandle au jinsi ya kuzuia ajali kazini zisiendelee kutokea.